Inna alhamdulillah wa nastainu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama nilivyotuona hapa Waislamu wenzetu, jamii wenzetu, penda kumtambulisha hapa, nipo na mgeni wetu ambaye atakuja kutuelezea ubora wa masiku 10 ya mwezi wa Zulhijja, na mimi hapa mbele yenu nafahamika kama Sheikh Yao Ustadh Mahmud Ali Mwinjuma. Niko hapa na Sheikh tena Yao Ustadh Sheikh Hemed Abdunasir ambaye yeye ndo atatuelezea ubora wa masiku 10 ya mwezi wa Zulhijja. Sheikh Hemed, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ustadh Hemed Nasir. Katika siku hii ya leo tuzungumzia ubora wa masiku 10. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa qala subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu, kipenzi chetu, kiigizo chetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kuchukua fursa hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu kunako kumcha Allah subhanahu, kwani Allah subhanahu anasema katika kitabu chake, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala basi watafaulu, na kinyume chake ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ukimwasi Allah subhanahu wa ta'ala basi utapata hasara iliyokuwa kubwa. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo tutakumbushana pia vile vile tunasihiana kuhusiana na masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Na katika mwezi huu, ndani ya mwezi huu inapatikana Eid al-Adha, Idi ambayo ni idi ya kuchinja. Ndani yake inapatikana ibada adhim, ibada ambayo ni ibada ya kuchinja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika masiku 10 haya alikuwa akijitahidi kufunga siku ya kwanza mpaka siku ya 10. Masiku ambayo ndugu zangu, katika masiku haya mtu akifanya matendo mema basi unakuwa na malipo yaliyokuwa makubwa.
Ni masiku ambayo ndani yake unatakiwa huwa unasoma Qur'ani, hizo ndio kheri zenyewe. Huwa unatoa sadaka, basi hizo ndio kheri zenyewe. Ni masiku ambayo ni masiku adhimu. Kwa hiyo ndugu zangu, katika masiku haya siyapoteze. Masiku 10, masiku 10 ni siku chache sana. Kama katika mwezi wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amesema ayyama ma'dudat, ni masiku machache. Ndio tushindwe na masiku 10. Basi natakiwa tujitahidi tufunge ndugu zangu siku 10 haya, kwani katika masiku haya Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia malipo yaliyokuwa mazuri.
Amin inshallah.
Na katika masiku haya ndani yake inapatikana ibada ya hija. Kwa wale ambao wana uwezo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wameenda kuhiji. Sisi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatujalia, basi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie uwezo na sisi kuidiriki ibada hii ya hija.
Amin inshallah.
Na katika hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Bukhari na Muslim, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu, Allah amridhie, qala, amesema samitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema man hajja, yeyote atakayehiji, falam yarfuth, hajafanya uzinifu, walam yafsuq, wala hajafanya uovu wote, rajaa, atarejea, kayaumin, kama siku ambayo waradatuhu ummuhu, aliyozaliwa na mama yake. Kwa hiyo mtu akiwa ameenda kufanya ibada ya hija, basi kama hajafanya uzinifu wala hajafanya uovu wowote, atarudi kana kwamba amezaliwa na mama yake, yani hana dhambi hata moja, madhambi yake yote yatakuwa yamefutwa. Kwa hiyo ndugu zangu, namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi kuipata ibada hiyo, kwani ukienda kufanya ibada hiyo ukirudi kama vile umezaliwa jana. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie uzima. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tu miongoni mwa wale ambao wanasikiliza maneno na kuyafanyia kazi.
Amin inshallah.
Kwa nasaha hizi naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale nilipokosea basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anisamehe, na pia vile vile mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema.
Amin inshallah.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
Sheikh Hemedi, hapo hapo nataka uwajulishie umma wanaotufuatilia. Umesema kwenye haya masiku 10, masiku 10 bora unasamehewa madhambi yako ya leo, ukizifunga unasamehewa madhambi yako yaliyopita, sawa. Na kuna ile siku ya Arafa, ile siku ya Arafa pia inasemekana pia ukifunga ile siku unasamehewa madhambi yako yaliyopita. Kwa mfano ukiacha siku 10 hizi bora kufunga siku 10, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja bora kutofunga, alafu ukija ukifunga ile siku ya Arafa pia unasamehewa madhambi yaliyopita au la? Naomba
Katika masiku haya, masiku 10 sio lazima kufunga masiku haya kama Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakujalia, lakini katika siku ile ya Arafa watu wamesimama katika viwanja vya Arafa kule, hiyo ni funga muhimu sana. Natakiwa funga ile pale isikupite, natakiwa uifunge. Wakiwa wamesimama Arafa kule, basi wewe unatakiwa huku ufunge ili kuungane na wale wa kule. Kwa hiyo ni funga muhimu sana, lakini sio lazima masiku haya 10. Lakini ile siku moja ile ambayo ndio Arafa, kesho ndio Idi, ni siku moja muhimu sana.
Ndo lazima.
Muhimu sana kufunga siku hiyo. Si tumesema masiku 10, na maana sababu ya hivi, na maana baada ya kwenda kuswali na kurudi, ile pale ndio inakamilisha ile funga ya 10. Ndio maana unaambiwa usifanyaje, usile chochote, lakini funga ile pale ile inaishia saa 4. Ndio maana tunaambiwa masiku 10 pale ndio unakamilisha pale. Yaani ndio maana unaambiwa uruhusiwi kula kitu chochote mpaka urudi kufanyaje, mpaka urudi kwenye Idi.
Imeitwa Idi ya kuchinja, sawa? Ehe. Lakini hapa kuchinja ni lazima au sio lazima? Alafu swali la pili, inabidi uchinje ni mnyama gani? Maana wengine hawajui, wengine watazamaji wetu wengine hawajui, wanaweza wakachinja kuku wakasema wao wametekeleza ibada ya kuchinja.
Ya kuchinja.
Kwa hiyo kumbe kitu haiwezekani. Kuna mnyama ndio shehe hapa inabidi atuelezee ni mnyama gani na kiasi gani, na ukishamaliza utoe kwa jamii kiasi gani.
Swali zuri. Kwa wanyama haruhusiwi kuchinja mnyama ambaye ana miguu minne, ambaye ni mbuzi, kondoo na ng'ombe, pia vile vile na nini, na ngamia.
Na ngamia.
Na maana ukichinja kama kwa mfano kama ukichinja kuku, kuku itakuwa tu kama mboga ya kawaida, lakini usio umefanyaje, umechinja.
Sio kama umechinja.
Yani unatakiwa mnyama ambaye ana miguu minne.
Ana miguu minne. Sasa
Na kuchinja kwenyewe unatakiwa uchinje, uende ukaswali kwanza Idi, halafu ukirudi ndio ufanyaje, ndio uchinje.
ndio uchinje kabla ya Idi.
Usichinje kabla ya Idi. Uende kwanza ukaswali Idi, baada ya kuswali Idi ndio ufanyaje, ndio unatakiwa ufanyaje, ndio unatakiwa uchinje.
Uchinje. Ndio. Na kiasi gani? Bado hapo kwenye kiasi hujatutajia ambacho kiasi ambacho mtu inabidi atoe fungu yani.
Kiasi ile kwa mfano kwa mchinjaji ambaye anachinja, unatakiwa utoe mafungu matatu. Fungu la kwanza ni la kwako mwenyewe. Au mafungu mawili yanayobaki sasa ndio unagawa kwa nani?
Kwa majirani.
Kwa majirani. Yaani wewe mwambie wewe kama ndio unachinja, unatakiwa fungu moja uchukue mwenyewe, alafu ile fungu lingine ndio unagawa kwa majirani.
Mwingine uwagae majirani. Hapo hapo. Na kitu chengine Sheikh Hemed, tulitegemea kuona fadhila ambazo anazipata mtoaji wa kwa kutekeleza hili jambo, uwaga anapata fadhila gani endapo akitekeleza hii sunna ya bwana Mtume wetu, ni fadhila gani anaipata zaidi?
Ambaye atachinja, fadhila ambazo anapata, atapata fadhila ambazo ni kubwa, maana ametekeleza sunna Bwana Mtume sallam.
Muhammad sallallahu
Allah kamjalia kanunua kichinjwa kachinja. Kwa hiyo ana malipo yake, ana malipo yake. Yani kiufupi tu anapata malipo ambayo ni makubwa, maana kafanyaje? Katekeleza ibada ya kuchinja.
Katekeleza ya kuchinja.
Allahu wengine, Allahu a'lam.
Na kwenye swali hili, swali lingine, usipotekeleza alafu una uwezo wa kulitekeleza, kuna dhambi unapata yau?
Mtu kama ana uwezo wa kuchinja alafu hajachinja, kwanza mtu mwangalie imani yake. Yaani mtu kabisa una imani kabisa ile ya kisawa sawa, alafu unataka una uwezo ule wa kuchinja, alafu unafanya makusudi.
Una uwezo wa kuchinja,
Unatakiwa yani kwanza mtu ajiangalie imani yake, yani imani ya yule mtu. Kama mtu kweli ana imani ya sawa sawa, lazima atachinja. Lakini kama ana ule uwezo, ana pesa kununua kichinjo, alafu akafanya tu makusudi hajachinja, hiyo imani yake inakuwa sio sawa sawa.
Sio sawa sawa. Kwa hiyo kwenye imani hapo anakuwa na imani dhaifu, anasema ni dhaifu.
Yaani imani yake kwanza, yani mpaka mtu kama kweli una imani, kama kweli una imani lazima utanunua kichinjo, tufanyaje? Tekeleza hii ibada.
Utatekeleza ibada.
Lakini kwa mtu kabisa anafanya kabisa makusudi, ah bana, si mimi sinunui, hiyo mtu kwenye imani yake hayupo vizuri. Allahu aalam.
Kwa hiyo usipofanya hii, ndugu zangu watazamaji wa matukio, kama waendelea kutufuatilia, usipotekeleza hii sunna ya nabii wetu, una uwezo wa kufanya halafu hukufanya, maana yake una imani dhaifu. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu wetu akuondoshee, kupe imani iliyokuwa bora, imani ambayo unaweza kufanya sunna na mwenendo alioifanya mitume wetu.
iliyopita. Allah atutilie taufik kwenye kipindi chetu, na inakuwa ni mwendelezo kwenye kipindi chetu, sio mara moja, inakuwa ni mwendelezo. Takuwa na mimi tena Mahmudu Ali kwenye kipindi kijacho, pamoja na shekhe ya Ustadh Sheikh Hemed. Pia tutaendelea naye kukupa matukio mbalimbali yanayoelezea dini yetu ya Kiislamu. Tunamtakia Mwenyezi Mungu kwenye hiki kipindi chetu cha leo atufanyie kheri na atuondoshee maradhi, na ambao pia wanatufuatilia nao waondoshee maradhi, waendelee kutufuatilia, na iwe sababu ya hiki kipindi mtazamaji wetu uliokiangalia iwe sababu ya kuongoka. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.